Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, ni kuelimishana, kushauriana na kupata msaada wa matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na mada ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za aina hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia mada ambayo inahusu dalili za mimba changa. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakituuliza ndani ya Afyaclass, lakini kwa kuliona hilo tumeona tukuandalie video kabisa ambayo itakusaidia kujua na kuelewa dalili za mimba changa ni zipi. Katika video hii tunachambua dalili za mimba changa. Hapa nazungumzia kuanzia wiki 2 hadi miezi 3 ya ujauzito. Fahamu dalili za mimba changa kuanzia wiki 2 hadi miezi 3 ya ujauzito kupitia video hii ambayo tunaiachilia hapa. Karibu sana kutazama, na endapo una shida yoyote tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Lengo ni lile lile, ni kuelimishana, kushauriana na kupata msaada wa matibabu endapo shida yako inahitaji tiba. Katika kipindi hiki mwili wa mama huwa unapitia mabadiliko mengi sana, na ni muhimu sana kujua kuhusu dalili za mimba changa ili kuweza kuhakikisha afya ya mama na mtoto inakuwa salama wakati wote. Hizi ni baadhi ya dalili za mimba changa. Dalili namba 1. Kumbuka hizi namba tumelisti tu, lakini haimaanishi kwamba hii ndio dalili ya kwanza ambayo utaanza kuiona, ila tumekuorodheshea tu kwa mtiririko wa namba ili ikusaidie kuelewa vizuri kupitia kwenye video hii. Kuchoka sana, dalili namba 1 ambayo tunaielezea, kuchoka sana. Mwili wa mama unapotumia nguvu zake, yani energy, kwa ajili ya ukuaji wa mtoto, ni kawaida kwa mama kujisikia uchovu sana kuliko kawaida. Hapa energy nyingi au nguvu nyingi hutumika sana kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Hivyo hali hii ni miongoni mwa dalili za mimba changa. Unapata uchovu kupita kiasi. Kuanza kuhisi kichefuchefu, namba 2. Kichefuchefu kinaweza kutokea wakati wowote wa siku, lakini mara nyingi hutokea zaidi asubuhi. Na hii hutokana na kuongezeka kwa vichocheo au hormones wakati wa ujauzito ambavyo hupunguza mwendo wa chakula tumboni, yani food movement. Hivyo basi, kuhisi kichefuchefu ni mojawapo ya dalili za mimba changa. Kutapika. Kutapika pia ni dalili nyingine ya mimba changa, ingawa si kila mama mjamzito anatapika endapo ujauzito ni mdogo. Kukojoa mara kwa mara. Kukojoa mara kwa mara ni dalili ya kawaida kabisa wakati wa ujauzito kwa sababu ya kuongezeka kwa uzalishwaji wa damu pamoja na vichocheo mbalimbali. Hivyo basi, hii pia huweza kuwa mojawapo ya dalili za mimba changa, ingawa hata baada ya ujauzito kuendelea kukua, hali hii huweza kuzidi kwa sababu kadri mtoto anavyokuwa tumboni huongeza mgandamizo au pressure kwenye kibofu cha mkojo na kusababisha kupungua zaidi kwa nafasi ya tumbo au ya kutunza mkojo ndani ya kibofu. Hapa tunazungumzia urinary bladder room inapungua. Hivyo hii hufanya mama huyu akojoe mara kwa mara. Kuvimba na kuuma kwa matiti. Matiti ya mama yanaweza kuvimba na kuwa na maumivu kutokana na mabadiliko ya hormones ambayo yanatokea kipindi cha ujauzito. Pia hali ya weusi zaidi kuongezeka kwenye eneo la chuchu. Mabadiliko yote haya yanaweza kuashiria ujauzito. Kuhisi baridi au joto kali. Baadhi ya mama wajawazito wanaweza kuhisi baridi au joto kali wakati wa mimba changa, na hii yote ni kutokana na mabadiliko ya hormones au vichocheo vya mwili kipindi cha ujauzito. Kupata maumivu ya kichwa. Kupata maumivu ya kichwa wakati wa mimba changa ni kawaida, lakini ni muhimu kuwa na tahadhari ikiwa maumivu haya ni makali sana. Ikiwa unapata maumivu makali sana ya kichwa, sio kawaida. Hakikisha unapata msaada zaidi wa vipimo na matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Kuongezeka kwa hisia dhidi ya harufu. Mama anaweza kuhisi harufu kali sana wakati wa mimba changa, hata kwa harufu ambazo hapo awali hazikuwa na nguvu sana kwake. Hivyo hii pia inaweza kuwa ni mojawapo ya dalili Za mimba changa. Kukosa hamu ya kula. Kupungua kwa hamu ya kula na ni dalili nyingine ya mimba changa, ingawa kila mama mjamzito hupata uzoefu tofauti. Kupata hamu ya kula kitu maalum. Kupata hamu ya kula kitu maalum inaweza kuwa ni dalili nyingine ya mimba. Kuvimba kwa mwili. Hapa ninamaanisha mama anaweza kuvimba sehemu tofauti za mwili wake kama vile miguu, mikono na uso. Japokuwa wakati mwingine kuvimba sana miguu, mikono na uso huweza kuwa ni dalili za hatari kwenye matatizo kama vile kifafa cha mimba na kadhalika. Lakini pia dalili hii inaweza kutokea zaidi kadri ujauzito unavyokuwa mkubwa, kwani na uzito wa mwili huongezeka zaidi. Kupata upele au rashes kwenye ngozi. Mama anaweza kupata upele au kuchubuka ngozi wakati wa mimba changa kutokana na mabadiliko ya homoni au vichocheo kwenye mwili wake. Kusikia maumivu ya mgongo. Maumivu ya mgongo ni kawaida wakati wa mimba changa kutokana na kuongezeka kwa uzito wa mama pamoja na mtoto. Kupata mafua. Kupata mafua pia ni kawaida wakati wa mimba changa kutokana na mfumo wa kinga ya mwili wa mama kuwa dhaifu zaidi. Kupata vidonda mdomoni. Wapo baadhi ya kina mama ambao wanapata vidonda mdomoni wakati mimba ikiwa changa. Na yote haya ni kutokana na mabadiliko ya hormones au vichocheo pamoja na upungufu wa madini fulani mwilini. Kupata maumivu ya kifua. Maumivu ya kifua ni kawaida wakati wa mimba changa kutokana na shinikizo la mtoto kwenye mfumo wa moyo. Hii pia huweza kutokea kwa baadhi ya kina mama wajawazito. Kupata maumivu ya tumbo. Kupata maumivu ya tumbo yanaweza kutokea wakati wa mimba changa kutokana na kuongezeka kwa ukubwa wa mtoto, stretchings ambazo zinatokea kwenye muscles za tumbo na kadhalika. Mabadiliko mbalimbali haya huweza kusababisha mwanamke kupata cramps au kupata maumivu pia ya tumbo. Kupata tatizo la kuharisha kwa baadhi ya wanawake. Mama pia anaweza kupata tatizo la kuharisha wakati wa mimba changa kutokana na mabadiliko ya hormones na mfumo wa umeng'enyo wa chakula kuwa dhaifu kidogo. Kupata matatizo ya usingizi. Kupata tatizo la usingizi au kukosa usingizi ni kawaida wakati wa mimba changa kutokana na mabadiliko ya vichocheo au hormones mwilini. Hizo ni baadhi ya dalili za mimba changa. Kama nilivyosema, ninaweza nikasema by summary tena, dalili za mwanzo za mimba changa. Hizi hapa ni baadhi ya dalili za mwanamke mjamzito ambao mimba yake ikiwa ni changa. Dalili hizi ni toka mimba imetungwa mpaka mimba inaendelea kukua. Unaweza kukutana na dalili muhimu kama vile mwanamke kutokuona siku zake za hedhi, tunasema ana miss period. Mwanamke kuanza kutematema mate mara kwa mara, matiti kuuma pamoja na kujaa, kuhisi hali ya kichefuchefu na kutapika mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara, kupata uchovu wa mwili kupita kiasi, mapigo ya moyo kwenda mbio, kuwa mtu wa kukasirika mara kwa mara kwa baadhi ya wanawake, tumbo kujaa mithili ya kuwa na gesi, tumbo kukaza na kuvuta, kupata vidamu vidogo vidogo, yani light spot. Hizi light spot zinatokea wakati mtoto anajishikiza kwenye mji wa mimba. Hapa tunasema kitendo kinajulikana kama implantation. Kuanza kupata choo kigumu mara kwa mara au kuanza kukosa choo, hii tunaita constipation. Ni hali ambayo hutokea sana kipindi cha ujauzito. Kuvimba pua, hili pia ni badiliko ambalo linaweza kutokea kutokana na vichocheo vya mwili pamoja na mzunguko wa damu, hali ambayo hupelekea kuvimba kwa mucous membrane eneo la puani. Kubadilika kwa ngozi ya mwili hasa maeneo ya usoni na kuwa na vitu vyeupe tofauti tofauti vyenye rangi tofauti tofauti kwenye ngozi. Hii pia huweza kuwa kama kiashiria au dalili ya ujauzito. Kuanza kupata kiungulia mara kwa mara, kukosa usingizi, kupata mabadiliko ya mfumo wa kula na kuanza kupenda baadhi ya vyakula na kuchukia baadhi ya vyakula, kuanza kupenda harufu za vitu fulani na kuanza kuchukia harufu za baadhi ya vitu, kupenda kula mara kwa mara, wengine kutokupenda kula, kutapika mara kwa mara baada ya kula na kadhalika. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo huweza kutokea na kuashiria kwamba wewe ni mjamzito. Lakini ukikutana na dalili hizi, unaweza pia kufanya vipimo ili kujua. Na kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite Tuwasiliane hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na mambo yote yataenda sawa. Asante kwa ajili ya kutazama video hii. See you next sessions.